Seneta wa Marekani Kamala Harris ametangaza kujiondoa kuwania uteuzi wa kugombea urais wa Marekani katika uchaguzi wa mwaka 2020 kutokana na kushindwa kukusanya fedha za kutosha kwa ajili ya kampeni zake. Kuondoka kwake katika kinyang'anyiro hicho ikiwa imesalia miezi miwili kamili kabla ya kuanza rasmi utaratibu wa kura za awali katika jimbo la Iowa kunawapa wapinzani wake mwanya wa kukusanya wafuasi wake katika harakati za mwisho za kuwania uteuzi wa kugombania urais kwa tiketi ya chama cha Democrat. Seneta Harris mwenye umri wa miaka 55 alikuwa ni mwanamke pekee kutoka kundi la walio wachache. Endapo angeendelea na kuchaguliwa, angekuwa ni mwanamke wa kwanza na mtu mweusi wa pili kuwa rais wa Marekani. Jumla ya watu milioni 168 ama mtu mmoja kati ya 45 kote duniani wanahitaji msaada kwa mwaka ujao wa 2020 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na kuongeza kwamba watahitaji dola bilioni 29 ili kutoa misaada itakayohitajika. Mwaka 2018 Umoja wa Mataifa ulipanga kuwahudumia watu milioni 146 katika mahitaji ya chakula, makazi, huduma za afya na elimu ya dharura ama misaada muhimu katika mwaka huu wa 2019, ikiwakilisha mtu mmoja kati ya kila watu 50 duniani kote. Watu wasiojulikana wakiwa na bunduki wamemuua mfanyakazi wa kutoa misaada kutoka Japan na wenzake watano mashariki mwa Afghanistan. Maafisa wanasema kufyatuliana risasi kulitokea Jumatano asubuhi mjini Jalalabad, mji mkuu wa Nangarhar. Msemaji wa serikali ya eneo hilo ameiambia VOA kwamba Dr. Titus Nakamura na wenzake kutoka shirika la huduma za afya la Japan JMS ambalo si la kiserikali walikuwa wakisafiri kwenda eneo la mradi na kujikuta wakishambuliwa. Na kumbukumbu iliyofanyika mjini Cincinnati usiku wa kuamkia leo kuadhimisha miaka 40 ya ghasia zilizosababisha vifo vya watu 11 katika tamasha la bendi ya muziki wa rock ya The Who. Bendi hiyo imepanga kufanya tamasha lake la kwanza katika mji wa Cincinnati toka kutokea kwa tukio hilo lililosababisha vifo vya watu. Bendi hiyo yenye hadhi katika muziki wa rock and roll imetangaza hatua hiyo Jumanne usiku katika kumbukumbu ya miaka 40 ya tukio hilo baya.